Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana, hii hapa ni Bongo Plus Trending na mimi naitwa Lil CK. Nimekuwa nikikuletea trending ambazo zinakuwa zinatokea kupitia social networks, na leo nimekuletea pia habari kuhusiana na msanii kutokea nchini Nigeria, Omah Lay, ambaye ameripotiwa kununua nyumba mpya. Pia jana nilikuletea story kuhusiana na mtaalam ama hitmaker wa ngoma ya Buga, Kizz Daniel, kuweza kununua nyumba yake karibu kabisa na ufukwe ama karibu na bahari ama pembezoni mwa bahari kwa pesa ndefu sana. Lakini pia imekuwa ni mtiririko ama mwendelezo wa wasanii kutokea nchini Nigeria kuonyesha mafanikio yao sasa, kwa sababu mziki unaofanya unawalipa kiasi kikubwa sana. Tukizungumzia mtu kama Wizkid ameweza kununua gari saba, ndinga saba za kifahari kinoma noma, ambazo pia ni zinagharimu pesa nyingi sana, gari ambazo pengine labda hakuna msanii yoyote Tanzania anayemiliki mpaka sasa hivi. So leo nimekuletea story ya Omah Lay ambaye ameripotiwa kununua nyumba kwa takribani pesa za Kinigeria naira milioni 500, ambazo ukiziconvert kwa pesa ya Kitanzania ni takribani bilioni 2 milioni 7 na kitu. Kwa hiyo unaweza kaona mwenyewe hapa ni pesa kiasi gani ambacho Omah Lay ameweza kuspend kuweza kununua huo mjengo unaoona kupitia screen yako hapo. By the way, ni nyumba ya kifahari, lakini pia kwa ukubwa wa jina la Omah Lay maybe ana deserve, kwa sababu tunajua mziki siku zote, mafanikio ya mziki ni kuonyesha vitu kwa wasanii, waga ni zile properties ama vitu wanavyomiliki, labda ni biashara ama pia bidhaa zao ama mali za ndani. So kwa Omah Lay ameweza kuthibitisha pia kupitia hii nyumba aliyonunua kwamba mziki wake unalipa vizuri tu. Lakini pia Kizz Daniel kupitia nyimbo ya Buga alisema jana kwamba ameweza kununua nyumba hiyo kupitia Buga pekee. So zile show anazozifanya, lakini pia mapato kupitia platform za mziki ndio zimesababisha yeye kuweza kununua mjengo kule pembezoni mwa bahari. Kwa nchi ya Tanzania, tuambie msanii gani ambaye unahisi maybe ana mafanikio ambayo tunayaona pia, ama wewe pia unaweza uka describe kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimemfanya msanii kuonekana na hadhi kwa nchi ya Tanzania. Mimi naitwa Lil CK. Hii hapa ni update kutokea kule nchini Nigeria. Sasa hivi niseme thank you for your time. Hakikisha umesubscribe, umelike na kucomment, lakini pia turn on notification ili kila habari zinazokujia kupitia Bongo Plus TV unakuwa wa kwanza kuweza kuzitazama.